Dozen Selection.
Leo tutasikia target yake iko sawa au haiko sawa.
Sawa.
Kitu ambacho anacho Mavoko, ana vitu vingi, lakini ni mtu ambaye akipenda kitu chake anakuwa, yani cha kwako wewe akipenda anakivaa kama cha kwake. Wasanii wengine wako tofauti. Mimi nimefanya naye kazi kama mbili tatu kama nilivyosema. Mna rekodi, so mmeshakubaliana kurekodi kufanya kazi. Hata kama mmemshirikisha ana play part kama wimbo wake. Mtarekodi leo mtamaliza, kesho atakuja atakwambia bwana kitu fulani hakiko sawa hasa kwenye verse yako. So hiki ni kitu cha tofauti ambacho anacho Mavoko. Sijahusika. Lakini kualikwa tu tayari ni kushiriki kwa namna moja au nyingine.
NAY wa Mitego ni mtu ambaye pia ni adimu sana kwenye matukio kama haya. Kwa nini leo kwa Rich Mavoko, lakini pia matukio mengine hutokei mzee wangu?
Mimi napenda mtu ambaye ananipenda pia. Yaani ukinipenda mimi nitakupenda. Usiponipenda sikupende.
Kwa hiyo
Ukinijali nitakujali, usiponijali sitakujali.
au baba, kile ambacho kina trendi sana kupitia mitandao ya kijamii, issue nzima ya msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania NAY wa Mitego, umeonekana ni mtu ambaye pia uko front sana kupinga Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho. Kwa nini huna imani na Steve Nyerere?
Watu washazungumza vitu vingi kuhusu hilo. Sidhani kama kuna haja ya mimi kuendelea kuzungumza ile. But tumeona asilimia kubwa ya wasanii hawakubaliani na hilo. In short tu, kile kiatu ni kikubwa sana. Umeelewa? Hivyo tu kabisa.
Sawa.
Mimi niwaambie leo hapa mbele ya waandishi wa habari, karibu asilimia kubwa ya waandishi wa Tanzania nzima, mimi sio mwanasiasa, mimi sina chama. Bora kuna wasanii mnajua ni wanachama wa CCM, wengine Chadema. Mimi sina kadi ya chama chochote. Hilo nataka watu wajue. Mimi sina chama. Mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa. Umenielewa? Mimi nikikupenda kama kiongozi, nitakupigania, nitakupambania. Mimi nikikukubali kama mwandishi, mimi na wewe tutakusapotiana. So mimi ni tofauti na wasanii wengine wengi, mnajua ni wasanii wa CCM. Mimi sio msanii wa Chadema, mimi sio msanii wa CCM. Mimi ni msanii wa Tanzania. Done. Kwa hiyo chochote kitakachohusu wa Tanzania, mimi nitakiimba, nitakizungumza kwa hali yoyote ile. Hiyo ndio tofauti yangu mimi na wasanii wengine. Hii ndio tofauti ya mimi na wasanii au baadhi ya watu wa vyama fulani. Umenielewa? Nitaonekana hivyo kwa sababu labda sikubaliani na mambo yao. Mimi sio mtu wa kupangiwa vitu, mimi sio mtu wa kufuata mkumbo. Mimi naishi kwenye kile ninachokiamini. Nilizaliwa hivyo na ndivyo ninavyoishi. So kwanza kabisa alinikosea kuniambia mimi ni msanii wa chama fulani. Mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa. Mimi leo nikimpenda kiongozi fulani wa chama chochote nitamsemea kwa sababu kipo ninachokiamini ndani yake. Ndio maana mimi, wewe kama ni mshikaji wangu, dunia nzima ikikukataa, lakini mimi nikasema wewe ni mshikaji wangu, acha dunia ikukatae, ila mimi nikupitisha, nimekupitisha. So mimi niko hivyo, nadhani amenikosea, na ndio maana tunasema yani ile ni nafasi ambayo haimstahili yeye kuwa msemaji wa wasanii. Muziki uko serious sana, hauhitaji vichekesho. Muziki ni maisha ya watu. Mimi sijawahi kuimba wimbo unaowagawa watu. Tatizo langu ni hili, tofauti yangu ni hii moja na wasanii wengine. Wasanii wengine asilimia kubwa wanatukuza kila kinachofanywa na mamlaka fulani. Mimi nasimama kwenye vitu vya msingi. Ndio maana nitaonekana labda kwa watu ambao wapo kwenye madaraka fulani watahisi labda na wagawa, au mtu anayetafuta cheo fulani atasema kwamba Nay anawagawa watu, lakini mnajua nyinyi waandishi mnakuwepo hata kwenye matamasha. Mimi nikiimba hawaimbi kwa sababu wananchi wananipenda na wananiamini. Umenielewa? Kwa sababu nawasemea, nawasimamia vitu ambavyo wasanii wengine hawafanyi. So hiki ninachokifanya ndicho ambacho watu wanataka kusikia. Ila watu wanajali maslahi yao binafsi kuliko watu wanaowasupport. Mimi najali watu wanaonisupport kuliko maslahi yangu binafsi. Ndio maana na risk kuongea vitu vingine very sensitive. Yeah.
Sawa Nay, kitu gani ambacho unahisi kirekebisho kwenye shirikisho la muziki Tanzania ambalo pia labda kwa namna moja ama nyingine Nay labda akitoa neno lake kuna nafasi ambayo pia inaweza ikahusika?
Cha kwanza, rais wa shirikisho hastahili kuendelea kuwa rais wa shirikisho. Fid Q anatakiwa kujiuzuru kwa ajili ya heshima yake iliyojenga kwa muda mrefu na heshima ya mziki na mashabiki wake. Hivyo tu.
Sawa, kwenye Instagram yako uongozi wa Free Nation umeandika barua moja ndefu sana ambayo umejitoa kwenye tuzo of course.
Nimejitoa kwenye tuzo za
Kitu gani ambacho kimekusababisha ujitoe kwenye tuzo?
sio kwa ubaya. Maybe nitashiriki mwakani. Na sababu nyingi tu za msingi. Nyie kama mkiwa kama waandishi mnaweza mkanielewa zaidi. Kwa sababu baada hapo maybe sitohitaji maelezo mengine yoyote.
Unamaanisha nini Nay? Mbona umetuacha kwenye njia panda mzee wangu?
Nilikuwa kwenye category kama 5 ambazo uongozi wangu uli request baada ya kupata simu kutoka kwa wadau ambao walihitaji mimi nishiriki kwenye tuzo, but mimi nilikataa. Nisema nawajua BASATA, tuzo ni za BASATA. Nyi waandishi mnajua mimi na BASATA always huwa tunavutana. Kusema acheni niendelee kufanya muziki wangu. Na waheshimu BASATA, najua ni serikali, lakini mimi na watu wa BASATA hatujawahi kwenda sawa. Achaneni na hizi tuzo. Umeelewa? Wakasema no, shiriki, vitu vimechange. Nikawapa hilo jukumu uongozi wangu. Nikamwambia mimi simo. Mnajua nilichofanya mwaka jana. Angalieni kipi mnaweza kufanya, siwezi kuwapinga kwa sababu nyinyi ni uongozi wangu. Wakakaa na baadhi ya wadau waka request categories 5. Nyimbo zikaingizwa 3. Baada ya categories kutoka, nimebakiwa kwenye category moja. Sio mbaya, sio kosa. Umeelewa? Lakini category hii ulioniweka ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, hai make sense. Kila msanii ambaye yupo kwenye ile category yupo kwenye kinyang'anyiro cha wimbo bora wa mwaka. Ili ukimpa tuzo ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, ana wimbo kwenye category ya wimbo bora wa hip hop wa mwaka, si ndio? Mimi nipo kwenye category ya wimbo na msanii bora wa mwaka, sina wimbo wowote, unanipa tuzo ya nini? Nashiriki ili iweje? Sina wimbo. Done.